Kwa jina naitwa Deus Clement Sangu, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini pia ni mbunge wa jimbo la Kwela, liko mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Nina furaha kubwa sana leo kuja kwenu hapa na mmenipokea vizuri sana. Lakini nichukue nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha mimi na timu yangu tumesafiri tumefika hapa salama. Nimekuja kwenu leo kama ziara ya kikao kazi kujua yale yanayoendelea, na manake niliona itakuwa jambo la busara na hekima kuendelea na shughuli hizi bila kuja kuwaona nyie, kusikiliza. Lakini lengo la kikao hiki kama nilivyosema ni kikao kazi mahususi kupata maelezo, na nimesikiliza kwa umakini kabisa maelezo mliyotoa hapa kwa ufupi. Kwa kweli nimeridhika kuona majukumu ni kwamba utekelezaji mnaofanya na wajibu wenu mnafanya kwa kiwango kizuri kabisa katika shughuli ya kuboresha makazi ya watumishi wa umma kama inavyoonekana kwenye hati idhini yetu, instrument yetu. Imeeleza wazi jukumu la kwanza la hati idhini pamoja na mambo mengine limeipa wajibu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kushughulikia sera ya nyumba kwa watumishi wa umma na utekelezaji wa sera hii. Kwa nyinyi mmekuwa mkifanya hivyo, hii sera ambayo ilitoa jukumu la ofisi hii, na nimeona progress mliofanya ni kubwa sana. Kwa msingi serikali ilianzisha kampuni ya nyumba kwa watumishi wa umma huo mwaka 2013 na baadaye ikawa operation mwaka 2014. Lengo kubwa lilikuwa ni utekelezaji wa sera hii, ambapo tunashukuru pamoja na changamoto zote za kimtaji za fedha, mmeendelea kutumiza majukumu yenu kadri mnavyopata fedha, na niwapongeze, mmekuwa wabunifu sana. Na nimekuwa nikifuatilia, hamjalala, mmekuwa na Faida Fund ambayo imefanya vizuri pia, na Real Estate Investment Trust Fund ambao mnaendelea nayo vizuri, lakini management fee hizi mnazozipata kutokana kwenye fund 1.1% umeisema hapa, zote zimekuwa zikicontribute vizuri katika kuingiza mapato kwenye mfuko na kuendeleza kujenga. Nimeona mkakati na mpango ambao mnaenda kutekeleza muda sio mrefu kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia mmefanya kazi kubwa kushirikiana pamoja na miradi ya serikali. Na niwapongeze zaidi kwa kuongeza pia wigo wa utekelezaji wa majukumu yenu. Kimsingi mmeanzisha kampuni ya ujenzi hii hapa ya kampuni ya ujenzi na kwa maana construction company na hii consultant bureau hii, ambao kimsingi mmejenga uwezo wenu wa ndani, na hizi ni moja kati ya vitu muhimu sana. Kama mna kampuni yenu ya ndani na kampuni yenu ya washauri waelekezi, haya yote yanasaidia kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo mimi niwapongeze, na so far construction na mfano jengo letu lile la utumishi ni mfano mzuri, mmesema ni moja kati ya jengo ambalo nyie ndo mmekuwa mshauri mwelekezi. Sio tu hapo, kuna mengine imeshiriki hata kujenga, kwa mfano jengo la National Audit, ukaguzi house inaitwa pale, mmesema hapo kwenye presentation, lakini Wizara ya Afya mmeenda Iga. Sasa hizi zote hizi zinatupa comfort kwamba hii taasisi yetu hii ni taasisi ambayo inaweza ikatumainiwa pia na miradi mingi ya serikali. Mmenifurahisha sana na nimefurahi kusikia kwamba mlikuwa na programu ya mikoa 19 kujenga koshule na mlipewa yale maeneo ambayo ni hard to reach. Wakandarasi wengi wanayakimbia haya maeneo, lakini Watumishi Housing Investment kwenye kampuni zetu hizi mlikubali kuchukua hizo kazi na kwenda kuzifanya, na so far hatujasikia malalamiko yoyote. It was a very successful. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapongeza kwa sababu tumeona yani hard to reach, wakandarasi wengi wanakimbia. Wanakimbia kwa sababu gharama, wao wanataka kumaximize tu faida kubwa, lakini wakati mwingine unaweza kukuta mmefanya kazi hizo kwa faida ndogo, lakini mmetimiza jambo la msingi la kisera la kuisupport serikali katika mashirikiano ya kupunguza gharama katika majenzi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi hizo na kazi nyingine za serikali ambazo mtaendelea kupata kwa spirit ile ambayo tulienda kufanya mazingira magumu ambayo ni hard to reach, tuendelee na spirit hiyo hiyo bila kuangalia mazingira, ili mradi tu tusiweze kucompromise kwa maana ya gharama tukapata hasara, lakini tukifika mahali si lazima tupate hiyo faida kubwa, Tukijenga hiyo miradi tukaisaidia serikali, tutakuwa pia tumeshiriki katika utekelezaji wa ilani ambayo ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ilani yetu ya mwaka 2020 kwenda 25 imeelekeza kuboresha makazi, kuboresha miundombinu, hasa kutumia taasisi za ndani za serikali. Kwa hiyo niwapongeze sana. Nimeona kuna wataalamu mbalimbali, tutumie ujuzi wetu na taaluma yetu kuleta ufanisi kwenye taasisi yetu hii ambayo na hakika tukifanya vizuri na kama tunavyoendelea kufanya vizuri, Watanzania hasa watumishi wa umma wataona sisi ndio kimbilio. Na mkiendelea kufanya vizuri, sapoti ya serikali ipo wakati wote. Sisi tupo kuhakikisha mnaendelea vizuri ili mwahudumie watumishi wetu wa umma. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, kwanza kwa mapokezi, pili kwa namna ya mawasilisho yenu mazuri, very brief, lakini bahati nzuri ulikuwa umenipitisha kwenye historia na kwa kweli mmepiga hatua kubwa, kubwa sana ndani ya miaka hii 10. Mimi nipo tayari kuwapa ushirikiano kwa namna yoyote. Baada ya kusema hayo, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.